Ambacho kilikuwa kimenishangaza mimi ni ile kwamba wabunge wasijadili.
Mm.
Hapana, ripoti ya CAG ikishatoka ni ya umma, inajadiliwa, lakini majibu ya ripoti ya CAG maafisa masuuli wanayatoa ndani ya kamati ya PAC.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya PAC kumaliza kuchakata, inapeleka taarifa bungeni, ndiyo mawaziri wanajibu kwenye zile taarifa ambazo PAC na LAC wamezipeleka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hiyo haizuii hatua kuchukuliwa pale ambapo kwa mfano kuna masuala ya kijinai,
Mm. Mm.
mwendesha mashtaka wa serikali na TAKUKURU wanaweza wakaendelea na hatua zinazostahiki kuchukuliwa.
Mm.
Pale ambapo kuna uwajibikaji wa kisiasa, kwa mfano mawaziri kujiuzuru au kufukuzwa, hatua zinaweza zikachukuliwa.
Mm.
Mfano mzuri ambao naweza nikawapa ni ripoti ya CAG ya mwaka 2012. Mara baada ya ripoti ile kutoka, kulikuwa kuna ubadhirifu mkubwa ambao ulikuwa unahusisha wizara 8.
Mm.
Na pamoja na kwamba PAC tuliendelea kulishughulikia jambo hilo kwenye kamati, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa wakati ule, Rais Jakaya Mrisho Kikwete, aliwafukuza kazi wale mawaziri 6 na manaibu mawaziri wawili wakati shughuli zinaendelea.
Mm.
Kwa hiyo hatua ambazo serikali inapaswa kuchukua zinapaswa kuendelea, mijadala inapaswa kuendelea, lakini majibu ya taarifa ya PAC yanapaswa kutolewa ndani, majibu ya taarifa ya CAG yanapaswa kutolewa ndani ya PAC.
Mm.
Kwa hiyo Spika ameeleza vizuri kwa usahihi kanuni zinavyotaka.
Kumekuwa kuna maswali baada ya kauli hii ya spika kutoka, watu wanajiuliza inawezekana vipi kuanza kuchukua hatua kabla bunge halijamaliza mjadala huu?
Hapana, hiyo haizuii hatua za kuchukuliwa za kujibu hoja za ukaguzi ni hatua ambazo zinatolewa kwa taasisi, sio kwa watu binafsi.
Mm. Mm. Mm.
Mfano, kama katibu mkuu wa wizara ameondolewa kazini, haina maana kwamba katibu mkuu atakayeingia hatazijibu hoja za ukaguzi.
Mm.
Hoja za ukaguzi zinatolewa kwa taasisi, hazitolewi kwa mtu binafsi.
Mm.
Kwa hiyo pale ambapo umma na unajiridhisha na serikali inajiridhisha, mamlaka za uteuzi zinajiridhisha, zinaweza zikachukua hatua. Kwa mfano, juzi bodi ya TRC imeondolewa, haina maana kwamba zile hoja za ukaguzi hazitajibiwa na bodi mpya, zitajibiwa na bodi mpya.
Mm. Mm.
Au sijui yule mtendaji mkuu wa wakala wa ndege za serikali ameondolewa, haina maana kwamba kama kuna hoja za ukaguzi zinazohusu wakala wa ndege za serikali kwamba hautajibiwa, zitajibiwa.
Mm.
Ni vizuri kuelewa hili, na ili waandishi wa habari msaidie kuelimisha umma.
Mm.
Hoja za ukaguzi zinatolewa kwa taasisi, hazitolewi kwa mtu binafsi.
Mm.
Kwa hiyo hakuna shida, zitajibiwa.
Oh. Chama cha ACT ni mojawapo ya watu waliotoa maoni yao ya awali kabisa wakishinikiza baadhi ya uchunguzi uendelee, lakini pia kushinikiza baadhi ya maoni yao. Mmefikia wapi ama ni nini kinaendelea baada ya maoni yao? Nimeona pia vijana wa ACT wanajiandaa kuandamana.
Sisi tunaendelea kutaka serikali ichukue hatua zinazostahili. Kwa mfano, kuna mambo ambayo yakisubiri mchakato wa PAC ni marefu sana.
Mm.
Kwa mfano, hoja za ukaguzi kwenye shirika la reli zile, kutokana na ukubwa wa hoja zile, hakuna sababu kwa nini zisubiri mchakato wa PAC.
Mm.
Zile spika anaweza kuunda kamati teule ya bunge ikashughulikia, ikaleta taarifa bungeni na jambo lile likawa limepatiwa ufumbuzi.
Mm. Mm.
Au kwa mfano hoja ya waziri wa ujenzi ndugu Profesa Mbarawa kulidanganya bunge kwamba kwenye mwaka wa fedha 21/22 fedha zilizotengwa zilitumika kujenga miradi mipya ya barabara, wakati CAG ameonyesha kwamba hapakuwa na mradi mpya wa barabara hata mmoja.
Mm. Mm.
Hii ni hoja ambayo serikali inaweza ikachukua hatua sasa, haipaswi kusubiri mchakato wa PAC kwa sababu ni hoja inayohusu kulidanganya bunge.
Mm. Mm. Mm.
Halafu hoja ya fedha zile ziko wapi inaweza ikaenda kuhojiwa kule. Na vijana wa ACT Wazalendo Wanaandaa maandamano kwa sababu ni shinikizo ambalo linatakiwa kuwekwa. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, hoja kuhusu kuundwa kwa tume huru ya kumchunguza aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka, hii sio hoja ya PAC. Hili ni pendekezo ambalo CAG amelitoa kwa mamlaka za uteuzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaendelea kumsihi Mheshimiwa Rais aunde tume ya majaji, Judicial Commission of Inquiry, ili kufanya uchunguzi kwa aliyekuwa DPP ndugu Biswalo Mganga, ili hatua ziweze kuchukuliwa, kwa sababu hii sio hoja ya PAC. Kwa hiyo nirejee kusema Spika amejiongoza vizuri, amerekebisha makosa ambayo aliyafanya naibu spika alipotoa kauli kwamba wabunge wasijadili. Wabunge wako huru kujadili, wananchi wako huru kujadili, lakini majibu yanayopaswa kutolewa yanaenda kwenye PAC. Kwa hiyo makatibu wakuu waende wakajibu kwenye PAC, watendaji wa halmashauri waende wakajibu kwenye LAC.
Dakika moja ya mwisho, umezungumza kuhusiana na majadiliano ya bunge na wabunge ni ruksa kujadili. Tumeona siku kadhaa hizi wabunge wakizungumza. Wewe ulikuwa ni mbunge, unaona nini baada ya kufuatilia mjadala huu wa ripoti ya CAG bungeni?
Kwanza ninafurahi kwamba sasa kuna uhuru mkubwa wa majadiliano. Hili ni jambo ambalo linatia faraja. Miaka michache iliyopita, minne, mitano, sita iliyopita, hapakuwa na uhuru wa majadiliano. Tulikuwa tunafanya chambuzi kama hizi, lakini hakuna ambaye wala bungeni mijadala hakuna. Sasa hivi nafurahi wabunge wanajadili, wanaibua maswala, hatua zimeanza kuchukuliwa, tunataka hatua zaidi zichukuliwe. Kwa hiyo kwa sasa kwa kweli nafarijika na nimefarijika zaidi na maelekezo ambayo Spika ameyatoa leo. Nilisononeka sana juzi naibu spika ndugu Zungu alivyowazuia wabunge kujadili kufuatia mwongozo alioomba Waziri Mhagama. Naibu spika alikuwa amekosea, spika leo amerekebisha. Bunge linaenda kucheza mchezo unaostahiki, yani hatua ambazo kazi ambayo bunge inalifanya sasa ndio bunge inapaswa kufanya. Nafarijika sana kwa kweli.
Kiongozi, tunakushukuru sana kwa muda wako na tumekuwa na muda mzuri sana kuzungumza hili, lakini pia kama kuna jambo lingine la ziada pia tutakutafuta kwa ajili ya kuzungumza zaidi kuhusiana na ripoti hii ya CAG na mijadala mingine mikubwa ya kitaifa.
Nashukuru sana Exaud, mmefanya vizuri, karibuni Kigoma.
Naam. Asante sana Zitto Kabwe.